Je, inakuwaje mtizamaji wa SYLI Classic TV? Asante kwa kuwa na sisi bwana. Kama kawaida wazee wa udambu udambu, tumeamua tukusogezea hii pia ambayo tumekuta ina trend pale Instagram. Tumepita bwana IG kwa Faiza Ally ambayo tunamjua ni mwanadada mmoja mhangaikaji sana. Kwa sasa yuko China pale, ni baada ya kuonekana Mbasha anaingia katika minyara yake, anamuingia maungoni na nini, kuzungumza mambo mengi na kuonekana anampa ushauri na nini, alafu kama anamtagi amuoe hivi amzalie hata mtoto mmoja. So Faiza akaamua kujirekodi video moja kali yenye dakika kama 4 hivi, alafu akazungumza vitu vingi sana ikiwemo kumwambia kwamba Mbasha sio type ya Faiza by the way, na yeye anapenda mwanaume ambaye ni real niggas, yani alikotuacha hoi ni pale ambako anataka yani mume wake ama mtu wa kuzaa naye aonekane kama steering wa movie, tena movie lenye la kivita yani. Sasa akili yangu ikapaa zaidi ikamfikiria yule aliyeigiza kama Nduli Idi Amin dada. Bwana, iko hivyo, tukampimie kwanza.
Habari Tanzania, naongea kutoka China. Yeah, nataka kumjibu Mbasha kwamba first of all amesema kama nataka mtoto ananikaribisha. Really? Mbasha, wewe ni mwanaume mzuri lakini no type ya kwangu. Me, I love really nigga. I love ugly people. So unamwona Baba Sasha? Hao ndio wanaume ambao unawapenda. I wish ungejua hata ambao unatoka nao. They are so ugly but they are tough. Yani they look like a really man. Yani ukimwona unamuona kama Sterling vile. Kumbe ni mwanaume wangu. And hata ukimwona Baba Lee, he's very tall, very gentleman. Yani kwanza hana time na upuuzi wa kuangalia Instagram nani kafanya hivi, nani kafanya hivi. So you're not my level first of all. Kwa hiyo hata kama nikiwa nahitaji mtoto wa pili siwezi kuhitaji na mtu kama wewe. And second, huwezi kuja kwenye peji yangu kunirekebisha wakati umeshindwa kurekebisha ndoa yako na mke wako ambaye wote nyinyi ni watu wa kanisani, watu wa Mungu, watu wenye imani, watu wenye kujua maadili, watu wenye kuweza kubehave. Kwa nini ushindwe ndoa yako uende ukamzungumzie mke wako uongo, alafu uje kujaribu kunitengeneza mimi while wewe mwenyewe umeshindwa kutengeneza familia yako? So obvious wewe ni failure, umefeli kwenye maisha yako. So don't come to my life na kujaribu kunifundisha maisha yangu wakati ya kwako mwenyewe umeshindwa kuyafunga. I think nikupe labda good advice. Fix your life, tengeneza maisha yako, wapi ulikosea, try to be better person zaidi ya ulivyokuwa mwanzo, lakini usijaribu kufix maisha ya mwenzako wakati we yako yameanguka. Bora utumie hiyo time, kwa sababu we all tunafeli wakati mwingine, lakini tunajibuild, tunajijenga. As you see, mimi niko China sasa hivi natafuta maisha yangu and I'm doing pretty good. I just buy a land near to the beach and I'm building my house, I'm building my business, so I'm building myself. Sasa wewe badala ya kubuild yourself, you try to build me wakati wewe maisha yako yamevunjika. So hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sio kwamba heshima unayoitafsiri wewe ya mavazi ndio heshima unayotafsiri mimi. Heshima unayotafsiri mimi, kwanza umemention mamangu. I want you to know I take good care of my mom. Yani kama yeye namuitaga ni mtoto wangu wa kwanza. She's living good, namheshimu, she's happy, I take care of her everything. Na not sijaanza mwaka huu wala mwaka jana wala mwaka juzi. And not only my mom and the rest of the family. And respect me and I respect them. So in my family they don't look at me eti kwamba navaa nini. Wananiangalia nafanya nini na wafeed nini kwenye akili zao, kimoyo, kiutu, kiubinadamu. That's what matters. Kwa hiyo we unavyojikoki hivyo, suti, tai, nywele, sijui whatever you do, viatu vinang'aa all the time, ukahisi kwamba na mimi natakiwa kuvaa suti, nguo ndefu, tuonekane the same. No brother, we are different. Tunaangalia maisha in a different levels. Mimi naangalia maisha kwenye levels za tofauti, sio level za mavazi. So I don't really care how you see me au the rest of the people, cause mi sijawahi kuishi kwa kujali watu wananitazamaje. I'm just living my life. I'm human. I make mistake, I learn, I move on. So kaka, angalia watu wa kubishana nao. And about sijui mkorogo, we mweupe, it's not even, kwanza kama mwanamke like mwanaume wa maana, and it's not even, Sio hata vitu vya kuzungumzia. Ungekuja na fact eti kwamba mimi situmii mkorogo. So what? Kama unatumia, kama utumii, kama wewe huna marinda au kama unayo, who cares? Umeona? So if you have marinda, then keep it for yourself. It's safe. Kama marinda yako yote yako salama, that's good. I'm happy for that. I'm happy to hear that. So it's good for you. So brother, I don't really need your advice, okay? Because ni pumba tu umeongea, it's just bullshit, just like the rest. And you know what? Mi sio kama wewe. I mean, tafuta saizi zako. Mimi niko na level za tofauti sana, and I want to make it clear kwamba mara nyingi watu ukisikia nimesema mi niko level za tofauti nini, labda wanasema kwamba labda una, yani kwamba wewe uko level za tofauti una nini, una hela. No, sometimes it's not about money, it's about your knowledge. Akili yangu mimi iko mbele sana kaka. Akili yangu mimi haijali tena kwamba nimevaa chupi au sidiria. Akili yangu ina focus kwenye maisha yangu, kwenye utu, kwenye humanity, sio the look. Unajua look ni vile ukiamua, kama leo umeamua kuvaa suti, mwingine kaamua kuvaa kikoi. Leo umevaa suti, mwingine kavaa kanzu, mwingine kaamua kuvaa kimini. So it's just about kuvaa. Nothing matters really. Yani tunatakiwa tujifunze nafsi, sio outside. Hata Mungu angekuwa anatujaji kwa kutuangalia, sijui Mbasha kavaa suti, Faiza kavaa kimini, so nimbariki Mbasha kwa sababu kavaa suti, Faiza kavaa kimini, tusingekuwa tunabarikiwa. So Mungu haweki tofauti kati ya mmoja na mwingine. Why you want to make a difference? Mimi niko natural, I'm normal. Okay, nimezaliwa normal kama binadamu wote, and I just live normal. Where maybe you don't see me normal, but I see myself as a normal people. Okay, so kaka, build your life. Ignore mine, because my life is not yours. Be better person, and I'm being better person for my life.
Hicho ndicho alichozungumza Faiza Ally, na ameweza kuzungumza mambo mengi sana na kuonekana kabisa anamkata moto na sukari Mbasha asiendelee kufanya hayo mambo na nini. So ni rumors, lakini ni vitu ambavyo viko live kabisa, tunaviona kila kitu nakiona hapo. So unaweza uka drop comment yako, Faiza anajiamini kiasi gani kuweza kumjibu mwanaume maneno haya tena kwa kujirekodi kabisa, ama kampa makavu yanayostahili au ikoje ikoje hii eh? Drop comment yako, asante. Hii ni Syli Classic, mimi ni Jalala Mikanda Vizala MC Super Brand, tukute Instagram kila sehemu @SyliClassic.